Wachezaji wawili walioweza kusajiliwa dakika za mwisho katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, hapa namzungumzia Pacome Zouzoua pamoja na Hafiz Konkoni, ambapo hawakuweza kucheza katika mchezo wa Kaizer Chiefs, hasa Pacome ambaye tayari alikuwa amesajiliwa lakini hakuweza kucheza, na Konkoni ameweza kutambulishwa hivi karibuni. Mashabiki wa klabu ya Yanga hawakuweza kutazama viwango vyao na hawajui wana ubora kiasi gani, lakini asubuhi ya hii leo tarehe 4 siku ya Ijumaa, klabu ya Dar es Salaam Young Africans imeweza kucheza mechi ya kirafiki na klabu ya Friends Rangers ya jijini Dar es Salaam, na mabingwa hao wa ligi kuu nchini Tanzania, hapa nawazungumzia Yanga, wameweza kuibuka na ushindi wa bao 6-1, huku mabao hayo yakifungwa na mshambuliaji Crispin Ngushi aliyefunga mara mbili, kwa maana kwamba alipachika mabao mawili. Clement Mzize ameweza kufunga bao moja. Hafiz Konkoni, ingizo jipya la klabu Dar es Salaam Young Africans, ameingia kambani mara moja, na Pacome Zouzoua ameingia kambani mara moja, na Aziz Ki kaingia kambani mara moja. Ukitazama hapo, usajili mpya wa klabu Dar es Salaam Young Africans tayari umeshaanza kufanya kazi. Hafiz Konkoni pamoja na Pacome mechi yao ya kwanza na kuweza kuingia kambani. Hakika kwa wale mashabiki ambao walikuwa wanahofu kuhusiana na usajili wa hawa wachezaji wawili, basi watoe wasiwasi kulingana na ubora ambao wameweza kuonyesha katika mechi yao ya kwanza wakiwa wamevaa uzi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hafiz Konkoni, striker wa maana, kaingia kambani, lakini pia Pacome Zouzoua miongoni mwa mchezaji bora kweli kweli kutoka pale ASEC Mimosas, na alikuwa ndiyo MVP wa ligi kuu ya pale nchini Ivory Coast. Pacome Zouzoua ameweza kupachika bao lake la kwanza na anacheza nafasi ya kiungo, anacheza kiungo mzuiaji na kiungo mshambuliaji. Unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na performance ya wachezaji hawa wawili. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.